Kama kawaida, leo tunaendelea na uchambuzi wa tabia za watu kutokana na mwezi wa kuzaliwa. Katika video iliyopita tulitizama tabia za watu kwa ujumla kutokana na mwezi wa kuzaliwa, lakini leo tutakwenda kujikita zaidi katika upande wa mahusiano. Je, tabia yako ni ipi unapokuwa katika mahusiano, aidha ya uchumba au ya ndoa? Pia tutakwenda kuangalia watu huwa wana vipaumbele gani pale wanapotaka kuingia katika mahusiano na huwa wanapendelea vitu gani haswa pale wanapokuwa tayari wapo katika mahusiano kutokana na miezi yao ya kuzaliwa. Na hii ni tafiti ambayo ilifanywa na wataalamu wa mambo ya saikolojia kwa muda mrefu sana. Nikusihi tu hakikisha una subscribe channel hii na kulike hii video. Kama utakuwa na maoni yoyote tuandikie hapo chini katika comment nami nitakujibu. Karibuni sana. Kama kawaida, watu wetu wa kwanza kabisa ni wale ambao wamezaliwa mwezi Januari, yaani mwezi wa kwanza. Watu waliozaliwa Januari hawa bwana huwa ni wagumu sana linapokuja suala la kufunguka kihisia kuhusiana na mapenzi. Watu hawa huwa ni waangalifu sana katika mahusiano kwa sababu huwa hawapendi kuwa na watu ambao sio watulivu. Lakini pale wanapoamua kupenda huwa wanapenda kweli kweli, yaani wanafollow mzima mzima. Watu waliozaliwa Januari pia huwa wana manjonjo na vituko vya hapa na pale wanapokuwa faragha na wapenzi wao. Huwa wapo tayari kujifunza na kujaribu mambo mapya wanapokuwa kitandani. Sifa yao kubwa watu hawa waliozaliwa Januari ni kupenda kuwa na familia iliyotulia kwa ujumla. Kwa maana ya kwamba wawe na nyumba yao nzuri, wawe na uhakika wa kupata chakula, mavazi na malazi vizuri kabisa. Yaani vitu hivyo vikikamilika, basi watu hawa wanajiona tayari wameshapata kila kitu. Kwa hiyo kipaumbele chao kikuu ni kuwa na familia iliyotulia, yenye amani na upendo. Na ndio maana huwa wanakuwa watulivu sana pale wanapochagua wenza wao ili wasije kukosea. Hongereni sana watu wangu wa Januari, mmetisha sana kwa hilo. Tukija kwa watu waliozaliwa mwezi wa pili, tabia yao katika mahusiano ipo kama ifuatavyo. Watu hawa huwa ni wasiri sana linapokuja suala la kupenda. Hawa huwa wanaweka mioyo yao na roho zao kwa yule wanayempenda. Yaani wanafollow moja kwa moja, mazima. Lakini ili uweze kufanikiwa kuwaingiza katika mapenzi, yaani uweze kufanikiwa kuingia nao katika mahusiano, inatakiwa ufanye kazi kubwa sana. Inasemekana ni watu wagumu sana. Na watu hawa huwa wapo baridi kihisia na huwa wanajali vitu vya msingi tu. Kwa hiyo inahitajika jitihada kubwa sana kuweza kumfungua kihisia. Kwa ufupi, hawa ndio wale watu wenye misimamo yao. Ni ngumu sana kuweza kumteka au kumdanganya kimapenzi. Na kitu kingine unachotakiwa kujua kuhusiana na hawa watu waliozaliwa mwezi wa pili, hawa ni watu wazuri sana katika kutengeneza urafiki kuliko mahusiano. Na kama tayari ulishatengeneza urafiki na mtu aliyezaliwa mwezi wa pili, halafu ukaja kuingizia mambo ya mahusiano, basi unaweza ukakosa hata huo urafiki wenyewe. Ni watu ambao wana msimamo wa ajabu sana hasa katika suala la mahusiano. Na hata ukifanikiwa kuingia naye katika mahusiano, mtu aliyezaliwa mwezi wa pili, inatakiwa ufanye kazi ya ziada kumsogeza kwako kihisia. Yaani hawa huwa wanajali yale mambo ya msingi tu, lakini mambo madogo madogo ya kihisia kwao sio mambo ya msingi, hawayajali kabisa. Kwa hiyo inatakiwa labda uwaelewe kwa hilo au ufanye jitihada za ziada katika kuwavuta kihisia. Hao ndio watu wa mwezi wa pili. Ningefurahi sana nikiwaona hapo chini katika comment kama kawaida watu wangu. Najua hamtoniangusha. Watu waliozaliwa mwezi Machi. Watu hawa bwana huwa wanafurahia sana kuwa faragha na wapenzi wao. Yaani wanapenda sana kugandana na wapenzi wao. Watu hawa huwa wana mvuto sana na wanapenda sana kushiriki tendo la ndoa na wapenzi wao. Ni watu ambao wana shauku na wabunifu, kitu kinachofanya wapenzi wao wasiwachoke mapema. Na watu waliozaliwa Machi huwa wanatoa upendo wa dhati kwa wapenzi wao kwa sababu wanapenda kutengeneza mahusiano ya kina, yaani kwa lugha nyingine tunaita deep love na wapenzi wao.
Hawa ndio wale watu ambao wanapenda kugandana na wapenzi wao kama kumbikumbi. Kila anachotaka kufanya mpenzi wake naye atapenda afanye. Kila anapoenda mpenzi wake na yeye atakwenda. Na hayo sasa ndio tunaita mapenzi ya kina. Kwa hiyo unapokuwa katika mahusiano na mtu wa mwezi wa tatu, uwe tayari kwa hilo. Utakapoenda tu kinyume, yeye atahisi humpendi au hatojisikia furaha katika mahusiano hayo. Haya, mwezi wa tatu mpo? Itikieni hapo chini kwenye comment. Sasa tuje kwa watu waliozaliwa mwezi Aprili, yaani mwezi wa nne. Ikiwa mtu aliyezaliwa mwezi Aprili anaingia kwenye mahusiano na mtu, basi atafunguka kila kitu chake na pia atajitahidi sana kudumisha hisia zake na uhuru. Watu waliozaliwa Aprili huwa wapo hot na wanakuwa na hisia kali sana kwa wapenzi wao. Lakini tatizo lao moja, huwa wanachoka haraka sana wanapokuwa na mpenzi mmoja. Kwa hiyo, ili kuweza kurekebisha swala hilo, wanahitaji mpenzi ambaye ni mbunifu, yaani awe na uwezo wa kubadilika badilika kulingana na mazingira. Sio unakuwa na sura moja tu kuanzia mwanzo wa mahusiano mpaka mwisho wa mahusiano. Hapo utamchosha mtu wa Aprili. Watu wa Aprili wanapenda sana vionjo tofauti tofauti, na inapendeza sana kama mtu wa Aprili akawa na mtu wa mwezi wa kwanza, yaani Januari. Hapo atamatch sana, kwa sababu wale watu wa Januari wenyewe huwa wanapenda kubadilika badilika na kujaribu vitu vipya. Kwa hiyo Aprili akikutana na Januari, hapo mambo yatakuwa safi sana. Nilikuwa tunajaribu kuwadokezea, ingawa somo hili halihusiani na mambo ya kuendana, lakini nitakuja tu kuwaletea somo la kuendana kulingana na miezi ya kuzaliwa. Kwa hiyo stay tuned na Ipmmedia. Watu wa Aprili, na imani mtakuwa mmenipata vizuri sana. Naomba muitikie kwa pamoja hapo chini kwenye comments. Sasa nakuja kwa watu wangu wa nguvu wa mwezi wa tano. Hawa watu bwana huwa wapo romantic sana na wanawaheshimu sana wapenzi wao. Wanapokuwa faragha na wapenzi wao huwa wanapenda chumba kiwe katika mazingira ya kimahaba, yaani romantic, kama vile mishumaa, maua na kadhalika. Hawa sio watu wa kukutania vichakani kamwe. Hawezi kuja kukurubuni eti mwende mkakutane vichakani, sijui vichochoroni, hapana. Huwa wanapenda sana kutengeneza mazingira rafiki ya kuwa faragha na wapenzi wao. Na ndio maana huwa wanapenda sana chumba kipendeze, kivutie. Na hiyo ni ishara mojawapo kwamba watu hawa wanawaheshimu sana wenza wao. Haijalishi awe mwanaume au mwanamke, lakini huwa wanawaheshimu sana wenzi wao na kuwathamini. Naamini watu wa mwezi wa tano mtakuwa mmenipata vizuri sana hapo. Naombeni niwaone kwa wingi sana katika comment. Tabia za watu waliozaliwa mwezi wa sita. Hawa watu ambao wamezaliwa mnamo Juni ni watu wa majaribio. Huwa wanataka kujaribu vitu vipya na vinavyofurahisha wanapokuwa faragha au kitandani na wapenzi wao. Kwa hiyo, unapokuwa nao katika mahusiano ni muhimu kujaribu au kujifunza mambo mapya, kwa sababu huwa wanataka kuwa na uzoefu na kila kitu. Yaani wao kila kitu wanachokisikia huwa wanapenda kukijaribu. Ni watu ambao wapo huru na wanapenda sana kuchombeza na wenzi wao. Sasa kama unataka kumvutia mtu aliyezaliwa mwezi Juni, yani mwezi wa sita, basi hebu jaribu kuongea naye maneno matamu kwa simu na kuambia hatakusahau kamwe. Huwa wanapenda sana mambo haya. Wapendwa wangu wa Juni, na imani mtakuwa mmenipata kwa uzuri sana. Sasa tunaingia kwa watu wangu ambao nawakubali sana, watu wa Julai. Watu waliozaliwa Julai, yani mwezi wa saba, huwa wanahisia sana, wanahuruma sana na wanahitaji kujiridhisha sana ili waweze kuingia katika mahusiano na mtu. Yaani mpaka mtu wa mwezi wa saba akukubalie kuingia katika mahusiano na wewe, Yaani lazima wewe amejiuliza mara mbili mbili. Na wanapoingia tu katika mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani, basi watafanya lolote linalowezekana ili waweze kuwafurahisha wenzi wao. Na hii ni kwa sababu ya kujali kwao na tabia yao ya kupenda kujitolea. Watu wangu wa mwezi wa saba, natumai tupo pamoja. Tabia za watu waliozaliwa mwezi wa nane katika mahusiano. Watu waliozaliwa Agosti huwa wanachukia kuambiwa cha kufanya, haswa wanapokuwa kitandani. Yaani hawapendi kabisa kuambiwa au kufundishwa fanya hiki, usifanye hiki. Utawakera watu hawa. Watu hawa huwa wanapenda kuhakikisha kwamba wapenzi wao wana kila kitu wanachohitaji. Yaani sijui utake nini kwa watu hawa halafu ukose. Na kama niliposema hapo awali katika ile video iliyopita, hawa ndio wale watu ambao wanakuwa mume bora na mke bora. Ni moja kati ya watu ambao huwa wanatulia sana katika mahusiano. Na wenyewe wanajijua. Kwa hiyo ninayoyaongea hapa wananielewa vizuri sana. Naombeni mfunguke hapo chini katika comment. Haya, sasa tuje kwa wale watu wangu wa mwezi wa 9, wazee wa mipangilio. Hawa wapoje katika mahusiano? Watu waliozaliwa mnamo Septemba huwa wana shauku sana ya mapenzi, lakini daima wana udhibiti wa matendo na hisia zao. Yaani wana uwezo mkubwa sana wa kujidhibiti. Kwa hiyo linapokuja suala la mahusiano huwa wanafunguka taratibu sana, kwa sababu huwa wanataka kuwa makini na kufanya uamuzi mzuri. Kwa hiyo unaweza ukamtongoza leo mtu wa mwezi wa 9 akakaa na kujifikiria hata mwezi mzima, au anaweza akawa amekukubali lakini bado anaendelea kukutathmini ajue kwamba ni kweli unamfaa au haumfai. Huwa hawapendi kukosea kabisa. Lakini wakishaingia katika mahusiano, basi huwa hakuna kitu ambacho hawatawafanyia wapenzi wao. Yaani watafanya kila kitu, watajiachia kwa kila kitu. Ninaposema hivi, naamini wale watu wa mwezi wa 9 mnanielewa vizuri sana. Au nawaongopea? Niambieni hapo chini katika comment. Tabia za watu waliozaliwa mwezi Oktoba au mwezi wa 10 katika mahusiano. Watu waliozaliwa Oktoba daima huwa wanapenda kuchora picha na matukio kwa kutumia maneno yao. Yaani anaweza akaliumba tukio kwa kutumia maneno. Sijui nitumie lugha gani ili muweze kunielewa vizuri. Kwa mfano, watakwambia jinsi watakavyotaka kitu kifanyike. Wataelezea hata kile mtakachokihisi kwa undani na kukufanya uhisi yani kama vile tayari mmeshakutana kimwili. Kwa mfano, anaweza kukwambia siku nikikutana na wewe, nitakukumbatia, nitakufungulia mlango wa gari, utaingia, tutaenda sehemu, tutatoka auti, tutakula, tutafurahi, kisha tutarudi nyumbani, tutafanya hiki na hiki. Kwa hiyo anakuwa anakuvuta kihisia mpaka na wewe mwenyewe unahisi kama vile upo katika hilo tukio. Anazivuta zile hisia zako, lakini kumbe ni maneno tu anaongea. Kwa hiyo hawa watu wa mwezi wa 10 wana hicho kipaji. Na linapokuja suala la kukutana kimwili kiuhalisia sasa, huwa hawana papara. Yaani watafanya kila kitu kukufanya ujisikie kwamba wewe ni mtu wa pekee na unayethaminiwa. Yaani watakufanya ujisikie ni mpya kwao kila siku. They are very amazing people. Watu wa mwezi wa 10, naamini mnanielewa sana ninachokiongea hapa. Naombeni mfunguke hapo kwenye comments. Sasa tuje kwa wafalme na malkia wa mwezi Novemba, yaani mwezi wa 11. Nimesema wafalme na malkia kwa sababu kwao ndio mapenzi yalipozaliwa. Hii ndio habari nakupa kama ulikuwa hujui. Watu hawa huwa wanawamiliki wapenzi wao kiakili, kimwili na kihisia. Wanaweza kuwa wabinafsi sana na wenye kutamani sana wapenzi wao. Na watu hawa huwa wanapenda kujaribu mitindo mbalimbali pale wanapokuwa faragha. Yaani kiufupi, hawa ndio wataalamu wenyewe wa mahusiano. Lakini tatizo lao huwa ni moja tu, ni watu ambao wana wivu sana. Kwa hiyo unapokuwa nao katika mahusiano inatakiwa uwe makini sana. Tunamalizia na watu waliozaliwa Disemba, yaani mwezi wa 12. Watu waliozaliwa mnamo Disemba ni watu wabunifu sana, hasa katika suala la mahusiano. Na ubunifu wao pia huongezeka wanapokuwa kitandani. Lakini watu hawa huwa wanapata ugumu sana kuunganishwa kihisia na wapenzi wao. Yaani ile connection ya hisia inakuwa ni ngumu sana. Na daima huwa ni watu ambao wanafurahisha sana unapokuwa nao faragha. Kitu cha msingi sana kwao ambacho huwa wanakithamini ni uhuru. Wanapenda sana uhuru, hawapendi mahusiano yanayowabanabana. Yaani kwamba usimzuie, sijui usiende huku, usifanye hiki, usifanye hiki. Wao wanapenda wawe katika mahusiano au katika ndoa, lakini Waache wawe huru na mambo yao. Akitaka kwenda kujumuika na marafiki, awe huru. Akitaka sijui kwenda wapi wapi, umwachie, usimfunge funge. Hiyo ndio furaha